Wiki iliyopita siku ya Jumatano, moja kwa moja kupitia mtandao wa Snapchat kwenye akaunti ya mwanadada mwigizaji Wema Sepetu, alikuwa anajipima maambukizi ya virusi vya ukimwi akiwa live kwenye mtandao. Hivyo basi aliwapa mashabiki zake nafasi kuona majibu yake yatakuwaje, lakini baadaye majibu yakatoka na Wema Sepetu alikuwa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Of course ilikuwa ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Wema Sepetu, lakini pia ilikuwa ni taarifa nzuri kwa Wema Sepetu mwenyewe, kwani hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo basi video hiyo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ikaanza kusambaa sana, kila mtu akawa anashangaa kwamba okay, Wema Sepetu hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwani hata hiyo video ilimuonesha namna gani Wema Sepetu alivyokuwa ana furaha. Basi baada ya hayo majibu kuwa online kabisa, kila mtu alipata kuyatazama. Kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kumpongeza Wema Sepetu, lakini kuna wengine wakaanza kumshauri Wema Sepetu kwamba aanze kuhudhuria kwenye makanisa mbalimbali au kwenye ibada mbalimbali kwa ajili ya kuomba pia aweze kupata mtoto. Hapo huenda furaha ya Wema Sepetu ikawa vizuri kabisa na ikawa kamili kwa kupata kile kitu ambacho anakihitaji sana maishani mwake. Of course tunajua mpaka sasa hivi Wema Sepetu hana mtoto, lakini pia kuna interview ambayo Wema Sepetu alipata kufanya wiki iliyopita, na hiyo interview ilipata kusambaa sana. Wema Sepetu alipata kusema kwamba kuna kipindi ambacho alitoa mimba. Of course ni kitu ambacho kila mtu alipata kushangaa, lakini ndo ukweli huo kwamba kuna kipindi Wema Sepetu alipata kutoa mimba, na hayo yote alipata kuongea kwenye interview. Humo humo ndani ya interview alipata kumwongelea Steven Kanumba, lakini pia alipata kumwongelea Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Na wiki iliyopita kuna video moja ambayo inamuonesha Wema Sepetu anaimba wimbo wa Alikiba, na watu wengi wakahisi kwamba Wema Sepetu kuimba wimbo wa Alikiba alikuwa kama anamkomoa Diamond Platnumz. Na hicho kipande ambacho Wema Sepetu alikuwa anaimba ni pale ambapo Alikiba anasema hata ngoma sina, kwenye huu wimbo mpya wa Alikiba ambao ametoa previously. Sasa leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wa mwanadada Wema Sepetu, asubuhi kabisa tunaamka tunakutana na taarifa ya huzuni kidogo ambayo inamhusu mwanadada Wema Sepetu pamoja na familia yake kiujumla. Leo hii Wema Sepetu amepata kuposti picha ya kaka yake ambaye anafahamika kwa jina la Mkusa Sepetu, na amesema RIP my brother. Kwa maana hiyo huyu jamaa ambaye ni kaka wa Wema Sepetu amefariki dunia, lakini Wema Sepetu hajatuweka wazi kabisa kwamba ni kaka yake namna gani, aidha ni kaka ambaye wako tumbo moja au ni kaka wa uncle, ishu kama hizo, lakini Wema Sepetu hajatuweka wazi kabisa kuhusiana na undugu uliopo kati yake yeye na huyo kaka, lakini wote ni Sepetu. Hiyo ni taarifa ambayo kiukweli kabisa mashabiki wa Wema Sepetu wamepokea kwa majonzi makubwa kabisa. Lakini pia pale tunamuona Johari, ni msanii pamoja na mwigizaji wa zamani sana ambaye alikuwa anaigiza na kina Kanumba na kina Ray. Pale chini amemwambia pole my dada, yani amempa pole za dhati kabisa mwanadada Wema Sepetu baada ya kupoteza kaka yake ambaye anaitwa Mkusa Sepetu. Of course Wema Sepetu ana kaka wengi sana, ana kaka ambao wameshare baba mmoja pamoja na mama, lakini pia ana ndugu zake ambao wanafahamika pia kama wakina Sepetu. Sasa hatujajua vizuri kama huyo Mkusa Sepetu ni ndugu ambaye wameshare baba au mama, au ni ndugu wa kawaida kabisa kwamba ni mtoto wa baba mdogo au ni mtoto wa baba mkubwa Sepetu. Hizo ni taarifa ambazo zimepata kutufikia hivi karibuni kuhusiana na Wema Sepetu, lakini Hot Chamber TV tunampa pole kabisa Wema Sepetu pamoja na familia nzima ya Wema Sepetu kumpoteza kaka Mkusa Sepetu. Okay, na ukiachana na Johari Changura kuna comments mbalimbali pale ambazo zimempa pole Wema Sepetu. Kuna comment ya mpenzi wa Wema Sepetu ambaye anafahamika kwa jina zuri kabisa kwamba la Rubani. Huyu jamani ni Rubani na ndiye ambaye hivi karibuni kuna matarajio ya ndoa kati yake yeye pamoja na Wema Sepetu. Hapa chini ameamua kuandika pole my love.
Huyu ni mpenzi wa Wema Sepetu, amempa pole mpenzi wake, na hivi karibuni inasemekana kuna ndoa kati ya Wema Sepetu pamoja na Rubani, na kikweli kabisa watu wengi sana wameonesha kumkubali Rubani kuweza kuwa katika mahusiano na Wema Sepetu, kwani ni mtu ambaye ametulia na ni mtu ambaye anampa furaha sana Wema Sepetu. Hiyo ni story kubwa kabisa ya siku ya leo. Asante sana kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata matukio pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe. Uwe na weekend njema kabisa.